Kamati ya watu 42 inayoangazia mtaala wa CBC inapoendelea kupokea mapendekezo kutoka kwa wananchi na washikadau wa sekta ya elimu, wanafunzi na walimu katika maeneo yaliyoathirika na ukame wanapitia hali ngumu kufanikisha baadhi ya masomo yao.
Na mfano ni eneo la Ganze, kaunti ya Kilifi, ambako kama anavyoarifu Mashirima Kapombe ni kwamba uhaba wa madarasa ni changamoto nyingine wanayokumbana nayo.
Masomo mawili yanaendelea kwa wakati mmoja. Wanafunzi wa gredi ya kwanza wanafunzwa Kiswahili. Wenzao wa gredi ya pili wanapokea mafunzo ya Kiingereza.
Hili ni darasa ambalo ni la mchanganyiko. Darasa gredi ya kwanza na gredi ya pili wanafundishwa wakati mmoja kwa sababu ya ukosefu wa madarasa mengine.
Hali hii inakanganya. Mwalimu Hassan anasema umakini wa wanafunzi unaathirika pakubwa.
Wanafunzi mara nyingi wakati ule ambao tunafundisha pamoja, wengine watabebwa na mwalimu yule mwingine kwa sababu labda wakati huo wanaimba, wewe una huku unafundisha kuhusiana na labda kusoma neno, au wana mwalimu mwingine labda anaimba, wengine wanaenda kwa yule mwalimu yule anaimba. Kwa hivyo utasikia kwamba wewe huna wanafunzi ambao wanakusikiliza.
Wanafunzi wanaelewa kuna mpaka kati ya madarasa haya,
Upande huu ni gredi ya kwanza, upande huu ni gredi ya pili.
lakini uhusiano wa karibu kati ya mwalimu na kila mwanafunzi haupo.
Jackson, hii ndio staff room yetu, ama hii ndio meza yetu ya meza ya mwalimu, na ni meza ambayo tunaitumia sisi wawili. Ni hali ambayo imetufanya wakati mwingine ya vile vipindi ambavyo tunahitajika tuvifundishe kwa siku moja, wakati mwingine tunaweza kosa kufundisha vyote kwa sababu wanafunzi wakati kuna wale ambao wanachukua muda kuandika. Kwa hivyo kama ubao utakuwa unagawanywa na madarasa mawili, basi ina maana kwamba tusubiri moja lipite limalize, alafu la pili nalo lianze kuandika, wale wengine wakiwa wamemaliza.
Uhaba wa madarasa ni mojawapo ya changamoto hapa. Shule hii iko katika eneo la Ganze, mojawapo ya maeneo yaliyoathirika zaidi na ukame katika kaunti ya Kilifi. Japo masomo kuhusu mazingira ni muhimu, ukosefu wa maji ya kutosha unaathiri mimea hii.
Watoto wanaleta maji kidogo kidogo tunamwagilia, lakini mwishowe wanashindwa sababu maji hayapatikani. Watoto hawana hata maji ya kunywa madarasani, sababu tanki zote za shule maji yamekauka. Je, hiyo ya kumwagilia hiyo mimea itapatikana wapi?
Kuna walimu 7 hapa na wanafunzi 316. Wazazi hawana namna ya kukimu familia zao na baadhi ya watoto wameacha shule na kuingilia biashara ya makaa na bodaboda.
Alafu pia hii CBC inahitaji fedha. Kama huko tunaathirika sana, inahitaji fedha nyingi, nunue material. Fedha ni haba kwa sababu ya ukame. Mzazi akipata pesa kidogo anafikiria tumbo la mtoto wake na familia yake ili anunue unga na maisha yaendelee, unga na maji. Hivyo ndio vitu muhimu. Sasa wazazi wengi ni shida kwa kutoa zile material na kusaidia katika huu mfumo wa CBC.
Yote haya yakijiri hapa, jogoo linamsubiri waziri mpya wa elimu.
Sikilize majina yako, kama uitike useme present, sawa?
Walimu, wazazi na watoto kama hawa wakiwa na matumaini kuwa mapendekezo yatakayotolewa na jopo kazi linaloangazia CBC yataangazia hali yao. Mashirima Kapombe, Runinga Citizen.